Okay.
Bwana, tuko na Harmonize
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haya, waandishi wa habari, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumeongoza Watanzania kuja kumpokea msanii wetu, msanii nguli ameleta heshima kubwa kwa taifa la Tanzania.
Taratibuni maiki hizo hapo mwamba. Kabisa.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta salamu nyingi na pongezi nyingi kwako Harmonize. Basi waandishi, endeleeni na interview, tuendelee na safari.
Harmonize sana na safari Harmonize.
Shukran sana. Kabla najua tuna maswali mengi, tuna mengi ya kuzungumza, lakini kabla ya yote ningependa tu niseme asante sana, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, lakini pia nipeleke pongezi zangu na shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu, na nimwambie tu kwamba sisi vijana wake na tuko hapa kumpigania na tuko hapa kuipigania taifa letu, tuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Tutajitahidi kadiri ya uwezo tunaoweza, tutumie vipaji vyetu, nguvu yetu, akili yetu, ukiambatanisha na support yenu ambayo mnatupatia kuhakikisha kwamba taifa hili linapata heshima na tunapeleka sanaa mbali zaidi. Lakini pia za kipekee ziende kwa Baraza la Sanaa tena, waziri, naibu waziri na katibu na BASATA kwa kuendelea kutusimamia, kutuongoza pale tunapokosea, kutukosoa na kutuambia bwana, piteni, hii ndio misingi sahihi. Kiukweli wapo kipao cha mbele sana, nawashukuru sana. Na za mwisho kabisa ziende kwa media, vyombo vya habari pamoja na mashabiki wote kwa ujumla kwa kuendelea kutuunga mkono, kusimama nasi katika kila hatua na kutufanya tunafika hapa tunapofikia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na wote walionipigia kura na hata wale ambao hawakupata bahati ya kunipigia kura, lakini huu ushindi ni wa kwetu wote sisi wote wa Tanzania, na hizi awadi zote ni kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Umefanya kazi kubwa inatosha. Tuzo ambazo umezipokea, tuzo tatu ziliwashukuru mashabiki zako. Of course wewe ni mmoja kati ya watu ambao walielezea kwa upana hisia ambazo ulishikwa pale baada ya kutangaza kama mshindi wa tuzo tatu. Ile vibe, furaha ya mashabiki, vile ambavyo ulipokea mapokezi yako leo hapa airport, unajisikiaje kwanza? Unaelezaje ile hali?
Kama nilivyosema, nitakuwa mchoyo wa fadhila au nitakuwa muongo nikisema tuzo hazina raha. Zina raha yake, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nilijiwekea sitokuwa msanii wa award, lakini nikaja kugundua kwamba kumbe nalikosea taifa langu, lakini pia nawakosea mashabiki kwa sababu award inawezekana isiwe priority kwangu, lakini ikiwa priority kwa taifa pia ikawa priority kwa mashabiki. Lakini pia si unaona kila mtu yuko ana furaha hapa, kwa hiyo furaha ya wengi ndio furaha ya Mungu. Kwa hiyo I'm happy.
Lakini pia tuzo tatu, lakini pia umempokelea Rayvanny tuzo yake,
Vibe la Konde Village kule linaendaje?
Yeah.
na Rayvanny tulitarajia kumuona hapa airport. Tunataka kujua uhusiano wenu sasa hivi mpaka kumpokelea tuzo, lakini pia kama tutamkuta Konde Village au tayari kafika hapa amekaa somewhere, you have to tell us.
Unajua tunapata inspired kutoka na uongozi uliokuwepo, na nimshukuru na nimpongeze tu Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu kiasi gani analiunganisha taifa. Tanzania sasa imekuwa ni taifa la mfano. Wajifunza kutoka kwa viongozi, unaona kiasi gani viongozi wa kiserikali, wa kisiasa wanapokaa pamoja na kuzungumza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it is what it is. Rayvanny mdogo wangu, we are brothers, tumetoka mbali, we have a history. Imagine tusingekuwa tuko sawa, hii award mimi singeweza kuchukua. Ningeona unaona sasa kusingekuwa na faida. Imagine award kama hizi kubwa zimefika nne zote kwa pamoja. Kwa ushindi mkubwa, na ndio maana umeona vyombo vya habari vyote viko hapa.
Oh, yeah.
Kwa hiyo he is my brother and I love him so much. Swala kwamba amefika au hajafika mimi sijui, lakini as long as kwamba award ipo, it's for him and of course lazima itabadilika.
Okay. Lakini pia tulikuona una uko location na Bob Shmurda, ambapo tunajua una ngoma yake, mna ngoma ya pamoja ambayo uliahidi kuitoa lakini haukuiachia.
Ndio.
Na ulipofanya naye ngoma ukasema ni Grammy way, yani kwamba unajiona kwenye tuzo za Grammy.
Ndio.
Ni ngoma moja ile ile ambayo tunaijua mmefanya naye au kuna ngoma nyingi ambazo zinakuja? Lakini pia Grammy way, kuna namna umetengeneza misingi yako kwa kuona kabisa unajiona kwenye nominations za Grammy au kushinda kabisa?
Nikisema Grammy way simaanishi kwamba mimi naenda kuchukua Grammy.
Okay.
Akitokea msanii yote kutoka Tanzania akashinda tuzo ya Grammy, ni kama mimi tu nimeshinda. Lakini naangalia tu jinsi Bongo Flava inavyoenda, tu jinsi mabrother zetu walipoitoa na jinsi tunavyoendeleza. Naona kabisa kwamba tuna kila sababu ya kushinda au kuwa katika tuzo kubwa kubwa. Nadhani dalili umeziona, kuna producers Rayvanny pia wamekuwa nominated kwenye album ya Maluma, wameingia Grammy nomination. So project ninazozifanya nikiangalia naona industry jinsi inavyoenda sana inavyoenda Afrika. Naona kabisa East Africa au Tanzania we the next go to the Grammy. So speaking of Bob Shmurda, tumekuwa tukifanya project tofauti tofauti. Kuna nyimbo yake mimi nimefanya kwenye album pia atatoa, na kuna wimbo wangu mimi tumefanya video, lakini pia kuna projects nyingine nyingine pia nimerecord. Lakini pia Wakati niko US nimefanya collabs na wasanii wengine ambao nisingeweza kumention sasa hivi. Kwa sababu kama nilivyoahidi mwanzo, mwaka huu inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mtapata album mbili.
Oh, yeah.
Kuna Visit Bongo na kuna album nyingine mwaka huu siwezi kuitaja, lakini pia itatoka. Kwa hiyo expect more.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema tuzo alizochukua Harmonize ni za kawaida sana, anashangilia sana. Pengine wengine wamepata tuzo kubwa zaidi. Watu kama hawa, neno lolote kutoka kwako Harmonize?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake, unajua, na kila mtu anazungumza kile anachohisi ni sahihi kuzungumza, na hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuongea anachojisikia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nazijua hizi award, nazijua zina thamani gani, lakini hata nyinyi waandishi wa habari ingekuwa ni tuzo za kawaida msingekuwepo hapa, mnajua thamani yake na ndio maana mko hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi kuzuia mtu asiongee kitu. Kwa hiyo mtu anachokiongea na kile kitu ambacho anahisi kwamba ni sawa. Kwa hiyo ni sawa tu, ni all good.
Yeah.
Harmonize, ile tuzo ya tatu ambayo ni Afro King, Afrobeat pale Tanzania ni ya kwako pia, na siku kadhaa nyuma wewe ni ulikuwa msanii miongoni ambao ulisema kwamba unaibadilisha industry ya music kwenda kwenye Afrobeats na tuzo umeipata. Pengine hii ni moja kati ya njia ambayo imekupigisha hatua kwamba sasa hivi tutaenda mfumo huu huu hamsingi goma linapaa mpaka tunafikia malengo.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi I just try to do my best. Nafanya kile kitu ambacho nahisi kwamba hiki ni sahihi. Just doing my best. Vingine the rest namwachia Mungu na mashabiki.
Okay, Harmonize, kwenye hili hapa una comment gani baada ya kuona baba ambaye alikusaidia ama alikushika mkono mpaka ukawa hapa ulipo kufurahia tuzo tatu ambazo umezipata?
Haya, swali la mwisho hilo eh?
Umeona Diamond naye kafurahi baada ya kuona wewe umepata tuzo tatu.
Sorry.
Nakumbuka alizungumza hilo. Kuna watoto wangu nimeona amechukua tuzo, kuna mmoja akachukua moja, kuna mwingine akapata tatu. Alimtaja Rayvanny na mtu ambaye amepata tuzo tatu ni wewe. Unaonaje baba ambaye amekusimamia naye yuko happy kwa wewe kupata tuzo tatu?
Naweza kusema mimi I'm proud of him. Hiyo ni dalili ya kujitambua. Ukiona mtu anazungumza hivyo basi anajua amejitambua. Kwa hiyo I'm proud of him na namshukuru sana.
Uko na Ibra Harmonize, labda Ibra angeweza kuzungumza lolote kuhusiana na hiki ambacho amekiona sasa.
Tutegemee
Yeah.
Mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu sisi huwa tunaangalia hivyo vitu na tumeanza kujifunza tangu tuko vijijini huko mpaka leo tukiona hizi tunzo zinakuja hivi tunakuwa tuna uchungu zaidi. So watu wakae tayari kwa ngoma zinazokuja, wataenjoy zaidi. Lakini pia nilikuwa niko na nilikuwa nimelisikia swali la huyu mdada anasema kuna watu wanasema tunzo ni za kawaida. Useme kwamba chawa ametumwa kusema tunzo ni za kawaida na sio za kawaida.
Huyo huyo anasema za kawaida alikuwemo kwenye tuzo.
Harmonize, tutegemee 2024 tuzo zinarudi nyumbani.
Amina inshallah. Hii Bongo Flava ipo kwenye mikono salama.